Jambo la kwanza ambalo linamtesa sana shetani na anafanya nalo vita sana kupambana ili kuliondoa ni nguvu ya ibada. Ibada ni kiunganishi kikubwa sana kwenye aina yoyote ya madhabahu. Kuna uhusiano mkubwa sana wa ibada na baraka za mtu. Usipojua thamani ya ibada, nataka nikwambie mambo yako mengi yatachelewa. Kwamba shetani anajua siri ya ibada. Anajua yeyote anayemfanyia Bwana ibada, yeyote anayemwabudu, yeyote anayemsujudia Mungu, yule Mungu huwa kuna vitu anaachilia. Sasa shetani anamwambia hivi, hivi vitu ni vya kwangu, mimi waga natoa. Sasa ukianguka unisujudie nitakupa. Maana yake anajua siri ya ibada na baraka za mtu. Bwana asifiwe sana. Huyu Yesu Kristo alisema hivi, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kwa hiyo Yesu hatarajii kuliona kanisa goigoi, anatarajia kuona kanisa imara lenye uwezo wa kumshinda shetani. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Sasa yako mambo ambayo yanamtesa adui shetani, ambayo kwa kweli hafurahi kuona yakiwemo ndani ya mtu. Na kama yako ndani yako, anatafuta namna yoyote ile kuyaharibu au kuyaondoa. Furaha yake ni nini? Furaha yake ni kwamba kama yatakuwa hayapo, maana yake uwezekano wa yeye sasa kukutesa wewe utakuwa ni mkubwa. Shetani anatafuta namna, wakati wewe unamtesa na yeye anatafuta mbinu gani atumie akutese. Sasa anatafuta kukuondolea kitu ambacho kwake kinamsumbua.